Tunapolala tunaota kwa lugha zetu. Au yuko hapa huwa anaota, amelala anaota Kiingereza hapa. Tunapolala tunaota kwa lugha zetu. Tunapowaza tunawaza kwa lugha zetu. Hata tunapowahoji. Mimi nakumbuka hivi, kuna wakati niliwahi kwenda kwenye kesi moja ya uchaguzi kule. Tunahoji kwa Kiswahili. Jamani, si ndio hivyo? Tunapoandika tunawaandikia kwa lugha ambayo sio ya kila Mtanzania. Sisi tunaoandaa wataalamu wanaenda kwenye ufanyaji kazi. Kuanzia sasa tuanze kuwaandaa kwenye mwelekeo wa kuwasaidia Watanzania kwa lugha yao wenyewe Watanzania, kwa lugha ya Kiswahili. Na kama kuna vitu ambavyo vinakwama kwa sababu tunapolala tunaota kwa lugha zetu. Au yuko hapa huwa anaota, amelala anaota Kiingereza hapa. Tunapolala tunaota kwa lugha zetu. Tunapowaza tunawaza kwa lugha zetu. Hata tunapowahoji. Mimi nakumbuka hivi, kuna wakati niliwahi kwenda kwenye kesi moja ya uchaguzi kule. Tunahoji kwa Kiswahili. Jamani, si ndio hivyo? Tunapoandika tunawaandikia kwa lugha ambayo sio ya kila Mtanzania. Sisi tunaoandaa wataalamu wanaenda kwenye ufanyaji kazi. Kuanzia sasa tuanze kuwaandaa kwenye mwelekeo wa kuwasaidia Watanzania kwa lugha yao wenyewe Watanzania, kwa lugha ya Kiswahili. Na kama kuna vitu ambavyo vinakwama kwa sababu ni ya kisera na ni ya kisheria, mwakilishi wa katibu mkuu, ili lifanyeni haraka, alisubiri tamko lingine. Rais alishatamka kwamba tunaenda na Kiswahili. Sehemu zote ambazo bado zina dosari, hakuna tamko lingine, ndio hilo lilishatoka. Na mimi niliyetumwa natumwa naenda kusimamia haya. Kama kuna sehemu wizarani kule tunatakiwa turekebishe kijisera hivi, kifanyeni haraka. Kama kuna sehemu ni ya kiusimamizi tu, ndo usimamizi wenyewe huu. Kuanzia sasa mwelekeo ni huo. Madam Mheshimiwa Rais alishatoa mwongozo, alishatoa tamko, alishatoa mwelekeo. Taasisi zingine zote zote lazima tuanze kujitengenezea utaratibu wa kutekeleza maelekezo hayo. Lazima tuandae tunaanzia wapi kutekeleza maelekezo hayo. Mwelekeo ni huo. Watafute wale watu wote wanaojua hiyo kazi, wanaoweza hilo la kutafasiri, na zinapoandikwa lazima ziandikwe zitoke na sura hizo. Hatuwezi tukasema tunachukia mambo yaliyofanywa na kikoloni alafu tukaabudu koloni alafu na tukatesa watu wetu kwa namna hiyo hiyo, alafu tukafurahia tu hiyo tu ya kujivunia hako ka hangover ka aina hiyo. Hatuwezi tukafanya hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye tumekuja wote tokea wizarani, kwa niaba ya katibu mkuu, leo leo muwasiliane ngazi ya wataalamu, anzeni kutafuta hao watu ambao watafanya hiyo kazi ya kufanya mabadiliko hayo, mabadiliko ya zile ambazo zipo na mabadiliko tunakokwenda. Kuna aibu moja tutakuja kuipata siku moja, tutaanza kuja kuanza kupata watu wa kutoka mataifa mengine wanakuja kututafasiria sheria zetu ziwe kwenye lugha ya nchini kwetu. Sio utumwa huo? Yaani kama tumepenyeza, tumesema itumike SADC, Tumepenyeza, tumesema itumike East Africa, tumepenyeza, tumesema itumike AU, Alafu sisi watu wetu wa kawaida kabisa kabisa, moja yuko kwenye shida, alafu pili ateseke na lugha, alafu ambayo tulishaitaja kuwa lugha yetu ni Kiswahili, ile nyingine iwe nyongeza. Ya kwanza iwe lugha tuliyokubaliana, ile nyingine.
Huko mitaani huko mnahitajika mno, kwa maana kwamba haki za kisheria kwa sehemu kubwa sana sana kule chini hazizingatiwi, na wananchi wale hawajui namna hata ya kufikisha tatizo lao kwenye vyombo vya sheria. Hii paralegal kwa mfano, kule wamechukuliwa tu vijana vijana waliokuwa wanaweza wakajitokeza kujiunga na usaidizi wa kisheria, lakini hawana uwezo mkubwa sana, hawajajengewa uwezo mkubwa sana, yani wanafanya kazi kama kujitolea. Lakini hawa ambao tayari mnapita kwenye chuo rasmi cha serikali, mimi kwa nafikiri ni muhimu sana tukaweka kitu ambacho kisiishie Dar es Salaam tu, waheshimiwa wakurugenzi, kiende mpaka huko vijijini. Kwa hiyo nyinyi wanasheria wetu tunaomba, yani ni vizuri hata wale ambao mnakuchelewa kupata kazi mkawa na aina fulani ya volunteer kwenda kusimama huko vijijini na kuwasemea wananchi kuhusu haki za sheria. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaombeni sana. Mimi nakiona chombo hiki kama ukombozi. Kwa hiyo hata kwenye mfumo wenu wa kuendesha mafunzo hapa, kwa sababu ni ya kuwajengea uwezo, ni muhimu sana tukaangalia jinsi ambavyo tunaweza tuka create kitu kingine ambacho badala ya kuishia Dar es Salaam na maeneo ya ngazi za mikoa, kiende mpaka huko chini. Basically tunauana vijijini, hatuuani kwenye level ya mikoa au namna gani. Kwa hiyo kule nako kule vitu kama hivi vinapotokea viwe na njia ya kuanzia kwa mlalamikaji, na nyinyi ndio wataalamu. Juzi wamepita watu wa Mzumbe University kule kijijini kwangu, wanafanya tafiti za hii paralegal inavyofanya kazi. Lakini nikawaambia jamani, kwanza hizi sheria tunazozitunga na tukapata nafasi ya kuwa na vyuo kama hivi, ni vizuri mkaainisha sheria zinazobaki kwenye Kiingereza zikabaki kwenye Kiingereza, lakini wale wakulima wetu wale ambao hawajui sheria inatafsiriwa vipi, muwapeleke kwenye lugha yao. Hata zile mahakama za mwanzo si za nini, wanakuambia tutasikiliza kwa Kiswahili, tutatunza rekodi kwa Kiingereza, si ndio? Sasa unamtunzia rekodi kwa Kiingereza, unampa judgment iliyotolewa kwa Kiingereza mwananchi ambaye hajui Kiingereza, na kumbe ile inampa labda inampa uwazi wa kumwambia kwamba nenda ukafungue tena kesi, lakini hajui kusoma yale maelekezo yaliyotolewa na hakimu. Kwa nini? Kwani hiki Kiingereza kinatutunzia nini? Kwa mfano Mwingereza anapoandikiwa judgment yake ingehamishwa ikaandikwa kwa Kiswahili, ingeweki pale Uingereza? I don't think. Kwa hiyo lazima tufike mahali sasa tuanze kubadilika kidogo kidogo, kwa sababu hizi sheria na maisha haya ya sheria yapo kwa sababu kuna wananchi wanawahitaji mwahudumie, lakini hawaelewi. Kwa hiyo mimi niombe hiki chuo hiki badala ya kuishia tu hapa, mmeona nyewe wenyewe mmefungua ile paralegal center pale chini pale kwa muda mfupi tu, na hapo hawajajua kwamba ukienda hata law school pale kuna paralegal center inasikiliza matatizo ya wananchi. Mtajaza hapa, itazidi idadi ya wanafunzi mlionao. Shida ni nyingi.